Mbele yako ni mashabiki wa Simba wakichagiza kuelekea katika mchezo wao wa shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Simba Sports Club watakuwa wenyeji wakiwakaribisha Al Ahli Tripoli. Lakini unaona huo ni Kisugu Mkoi, Wazaramu na ngoma ndio nyumbani kwao, huwezi kuwatenganisha dhidi ya Wazaramu. Kisugu, tuko vizuri?
Sawa, mambo vipi?
Wema?
Wema.
Wazaramu huwezi kuwatenganisha na ngoma.
Sisi ni asili na ni utamaduni. Na ndio maana leo katika tarehe 20 katika mkoa wa Songea hususan pale Ruvuma kuna tamasha kubwa la utamaduni. Nia na mazumuni kwenda kuonyesha watu tamaduni zao, kwenda kuonyesha watu mila zao, ili kuhakikisha kwamba mmomonyoko wa maadili unakaa vizuri, ili akili jambo liende vizuri, liende sawa sawa.
Kwa hiyo leo pale Songea ni tamasha kubwa la utamaduni duniani ama Tanzania.
Tamasha kubwa la utamaduni Tanzania, hususan tamasha la tatu kuandaliwa kitaifa, ambao naamini tarehe 23 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ndiye atakuwa mgeni rasmi.
Tunazungumzaje hamasa? Tunaona siku zinazidi kuyoyoma na wapinzani wetu tayari wameshawasili, na namna walivyoingia ni kama wamezamiria shari na wamezamiria kuwatoa Simba na wao kuendelea na safari ya mashindano.
Kwanza niseme hamasa zimekuwa nzuri, zimekuwa na mapokezi makubwa sana, hususan mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba. Waandishi wa habari nanyi mmekuwa mashahidi kwa namna ambapo tunavyotembea wote pamoja, muona mwitikio umekuwa mkubwa, hamasa imekuwa kubwa, ili kuona namna ambavyo kila jambo linakwenda sawa sawa. Lakini umesema wenzetu wamejipanga, tunajua lazima wamejipanga. Lakini je, kama mtu ameshindwa kujipanga kwake, anaweza kujipanga ugenini? Kimsingi tunajua mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa na upinzani mkubwa, lakini inshallah kwa Mwenyezi Mungu, kwa namna ambavyo maandalizi yalivyo, kila mmoja akifanya kazi yake kwa asilimia kubwa, tutapata matokeo mazuri na kuiona Simba na kusonga mbele.
Hawajakogopesha namna walivyokuja na mabodyguard, namna vile vurugu kibao airport.
Haijatuogopesha kubwa, ametupa hamasa na ametupa amani kubwa, kuona namna ambavyo wamepokewa kwa amani na wataishi kwa amani Tanzania, kwa sababu sisi siku zote naamini kwamba Tanzania ni moja ya kisiwa cha amani, na ndio maana mwimbo wetu wa taifa unasema Mungu ibariki Afrika. Wa Libya ni Afrika, wana haki kuja Tanzania wa kulindwa na wana haki kukaa salama na kuondoka salama. Sisi na Libya uadui wetu unakuja katika dakika 90 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Zikisha hapo udugu umefanyaje? Unarudi pale pale. Lakini kimsingi mashabiki tumejipanga, management ya Simba imejipanga, players wa Simba wamejipanga, technical bench liko sawa sawa. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, dua tunaliomba liende vizuri na liwe salama.
Watu wanamtazama Mabululu kama mshambuliaji hatari sana. Kwako jicho lako linaonaje?
Na mheshimu, ni mchezaji mzuri, lakini sisi kama Simba tuogopi. Tumekutana na mastreka wakubwa kuliko Mabululu. Leo na ulizungumzia Mabululu kwa sababu tu amesajiliwa bilioni 4. Wanasahau kumzungumzia Percy Tau ambaye mtu alikuja hapa alisajiliwa zaidi ya bilioni 11. Sisi hatuji kumwangalia mchezaji, sisi tunakuja kuiangalia Al Ahli Tripoli ya Libya.
Kisugu, ndugu zako kesho pia wanacheza, una dua lolote?
Sina udugu nao. Simba anacheza Jumapili, sina ndugu ambaye mimi anacheza Jumamosi. Mwandishi katika hili nitake msamaha, sina ndugu anacheza Jumamosi.
Wamekuacheni uwanja wa Benjamin Mkapa, wameenda
Sio wametuachia, wamekimbia kwa sababu wana madeni ya umeme hawajalipa. Kwa nini mkisema waandishi na kwa dhambi? Sio dhambi, na ndio maana ili mambo yaende vizuri lazima mapato yadhibiti. Sasa hivi baada ya nafasi ya usemaji amekuwa mkataji tiketi anauza yeye. Lengo na madhumuni kuweza kudhibiti pesa ili kuona namna ambavyo anakwenda kufidia madeni.
wakati wameingia juzi mkataba wa mabilioni ya fedha.
She mkataba maneno. Kwani nyinyi waandishi hamkumuona Ali jana anakata tiketi? Hamkumuona na mashine? Kazi yake
Anahamasisha.
kuhamasisha, anahamasisha Ahmed Ally tunatembea naye mtaani. Kwani Ahmed Ally tukitembea naye mashine za tiketi hamna? Kashauza. Shehe mbaya, semeni ukweli, sio jambo la kuficha. Sasa hivi Ally Kamwe anakaa vidirishani anakata tiketi.
Lakini timu ina tajiri.
Sasa nenda kawaulize, mbona msemaji kabadilishiwa kazi, mshahara umeongezwa?
Simu
Nendeni mkamwambie simu sasa hivi imekata. Je, analipwa mshahara mara mbili kwa kukata tiketi?
Kisugu ambao wana Simba kuelekea mchezo wa kesho, tiketi zimeshuka.
Tiketi
Watu wanasema ni kama mmeona shilingi 5,000 mwezi kuujaza uwanja Benjamin Mkapa, ndio maana mmeweka shilingi 3,000.
3,000 pesa, 3,000 mawe. Good up sana kwa uongozi wa klabu ya Simba kuona kwamba thamani ya mashabiki wa Simba kuwapunguzia bei ni jambo jema, ni jambo zuri.
Lakini la mwisho Kisugu, tunaenda kwa watoto yatima. Unaposikia swala la watoto yatima, wewe kama mzazi
Ni jambo jema, ni jambo jema na ni jambo ambalo management ya Simba inatakiwa wapongezwe katika hili, kuona namna wamejua kuna watu wenye mahitaji, kwenda kukaa nao, kwenda kula nao, Kwenda kufurahi nao ni jambo ambalo mimi naamini ukilisoma kwenye Taurati, ukiangalia kwenye Injili, kwenye Zaburi tumeelekezwa. Lakini pia nanyi waandishi wa habari mkipata nafasi, jambo kufanya ni jambo kubwa, ni jambo zuri, kwa sababu naamini unawekeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwenda kukaa na watu ambao wenye shida, kwenda kwa dakika 10 15 kuwasaulisha shida zao ni jambo la msingi.
Bana, shukrani Kisugu.
Asante.
Yes, of course mimi naitwa Ali, karibu kwenye majeni yangu na Dr. Mohamed Hamisi. Kupiga na story kubwa zaidi ni kuelekea katika mchezo wa shirikisho, lakini Elia Mpanzu yuko mjini, kashajiunga na Wekundu wa Msimbazi mkataba wa miaka 3 zaidi.
Yupo mjini.
Dr. Mohamed, tuko vizuri?
Niko poa, niambie.
Wema?
Kwema tabari.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema na Elie Mpanzu, mchezaji ambaye tumemuota sana, tayari yupo kwenye ardhi ya Mama Samia, ardhi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, manake yupo Dar es Salaam, na siku ya Jumapili saa 10 kamili pale Benjamin Mkapa atakuwa jukwaa kuu pembeni kidogo ambako Dr. Mohamed Hamisi anakaa, yeye Elie Mpanzu atakuwa pale akitizama timu ya maisha yake ikicheza dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale nchini Libya.
Ni mkataba wa muda gani kwa za Cuba?
Ni mkataba wa miaka 2 wenye option ya kuongeza mkataba mmoja, ina maana miaka 3. Ndio mkataba ambao amepewa kwa dau la dola 270,000, mshahara wa dola 15,000 kwa mwezi mmoja, huku akipewa nyumba na gari ya kuishi pale Mbezi Beach kuna upepo unapovuma. Elie Mpanzu ni mali halali ya klabu ya Simba. Kilichobakia sasa hivi ni kumsajilisha tarehe 15 mwezi wa 12 kwenye mfumo wa TMS ili uweze kumsomeka kwenye mifumo ya kimpira hapa Tanzania. Elie Mpanzu amekuja kuwapima umri watu wengi sana hapa Tanzania. Tuliwaambia ile timu ni timu ya wakongwe au timu ya wazee, na leo umeona Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, ameamua kutuheshimisha huyu tajiri. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu tajiri Mohamed Dewji Mo, na yote atakayemgusa mimi na naye mbele. Tajiri ametuletea raha, ametia furaha. Mwalimu Fadlu Davids akiamka asubuhi akijisikia akiamua kuwa mkatili, kushoto anamweka Joshua Mutale, kulia anamweka Elie Mpanzu, katikati Leonel Ateba, nyuma yake Jean Charles Ahoua. Wow, wow, what a luck, what a moment, what a club. Yani tuna timu ya kucheza na mpinzani yoyote kwenye ardhi yoyote na tukaweza kupata matokeo. Fikiria Elie Mpanzu kutokea AS Vita alikwenda barani Ulaya akarudi, sasa yuko Simba Sports Club.
Ni mchezaji wa malengo yenu kama Simba, target zenu, ama mmemsajili kwa sababu tu ya kuonyesha ukubwa wenu?
Ni mchezaji wa malengo kwa sababu kutoka dirisha kubwa alikuwa tumsajili, ikashindikana kwa sababu kuna vinganganganga wa katikati viliingia vikaamua ibidi kuipotezea vipeleke Ulaya. Bahati nzuri kisio riziki sio riziki, na alopanga na Mungu maadamu huwezi kupangua. Dirie Kena kafa kule KRC Genk Ulaya, na sasa amerudi rasmi akawaambia AS Vita, nataka kwenda kwenye klabu ya maisha yangu, nataka kwenda Simba Sports Club. Elie Mpanzu sasa ni mali halali ya klabu ya Simba. Mungu atupe nini wala Simba? Mungu mpe maisha marefu mwenyekiti wetu Mohamed Dewji Mo. Mungu mpe maisha marefu, wape maisha marefu viongozi wetu wa klabu ya Simba ambao wanapambana usiku kucha kuhakikisha klabu hii inapata wachezaji wazuri wenye madaraja makubwa, na hatimaye leo ndoto ya Simba tumeweza kufikisha. Elie Mpanzu yupo Tanzania kama mchezaji halali wa Simba, na Jumapili kata tiketi, Jumapili Elie Mpanzu atakuwa Benjamin Mkapa akiitizama timu yake pendwa Simba ikifanikiwa kufuzu kwenda group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Wenzenu wameshamaliza tiketi zao zote.
Nani?
Young Africans.
Acha zako bwana wewe. Kaka unaleta vioja.
Si sold out tumeiona.
Sold out bure. Wewe tunajua ni bure, wao washazoea vya dezo. Kwa hiyo hata tiketi hawajauza, wametoa tiketi bure kwa mashabiki wao.
Bali kama alikuwa anauza tiketi.
Muongo bure zile ile Zugatoto na ule uwanja wa Amaan Complex unaingia mashabiki 14,500 wanaokaa chini pamoja na wanaosimama kama 16,500. Kwa hiyo tiketi chache, na ndio maana wamekimbia mji. Yaani leo mji una amani. Simu yangu leo sijaficha, hela yangu ninayo hii hapa, sijaficha. Nimekuja Mbagala na hela, sijazificha hela hizi hapa, sijazificha kwa sababu vibaka wote wamekimbia mji, wako pembezoni mwa mji, yani wako baharini huko. Mji wamekimbia vibaka, maana yake mji wametuachia wana shughuli yetu ambayo tunaweza wa kujaza uwanja ambao ni Simba Sports peke yake. Unaona shughuli jinsi ambayo inafanyika hapa, unaona umati, tumeanzia Temeke ulikuwepo, umeona mshamsha Kigoma za King Faida, mitaa Temeke imetika, ni kuelekea ligi ya bingwa, ni kuelekea cup group stage ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika siku ya Jumapili. La mgambo limelia wewe ari, wewe uogopi ari? Wewe Hiyo ndio Simba, unaona mitambo gari ameitika. Angalia kijiji. Tuko za kiemu hapa. Wana Simba nataka tukaonyesha show, tuwaambie Waarabu hii ndio Simba. Kila anayekuja kufu.
Kiingilio 3,000.
Kiingilio buku tatu tu. Mimi hapa nakaribia 300,000, 500,000 nimeshika hapa mkononi. Hapa nataka kuwagawia tiketi kwa hapa tu kama msemaji wa Simba VIP.
Bwana, waambie neno moja mashabiki wa Simba.
Waje Benjamin Mkapa wapige picha na Elie Mpanzu, maana siku ya Jumapili atakuwepo. Njooni Benjamin Mkapa mshangilie timu yenu, muandike historia kwenda kwenye ligi, kwenda kwenye group stage ya kombe la shirikisho. Wakati huo mmuangalie kwa mara ya kwanza Elie Mpanzu, mpate nafasi ya kumshika mkono na kupiga naye picha. Elie Mpanzu atakuwepo Jumapili.
Bwana atakuwepo Jumapili Elie Mpanzu. Mashabiki imepokeaje ujio wake taarifa hii kwanza, na kwenu nyie inawapa ishara gani kuelekea msimu huu kulingana na uwezekano?